So si tunaweza sema mziki ni haram kwa dini yetu, na hiyo iko ndani ya aya kwamba Mwenyezi Mungu ameita lahu alhadith, ni maneno ya upuzi, liyudilla an sabilillah, ambao kwamba yanatumika kupoteza kwa njia ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema wenye kufuatilia mambo za mziki, lahum adhabu muhin, watakuwa na adhabu yenye kuwadhalilisha.
Subhanallah.
Adhabu itawadhalilisha hapa duniani na pia akhira ni wenye kudhalilisha na mfano wake. So challenges zote ambazo kwamba zimehusiana na mziki, ni wewe unaenda kuimba, una share, unafanya nini, unajiingiza ndani ya haram. Na Mwenyezi Mungu ameahidi adhabu kali, kumaanisha ni katika madhambi makubwa.
Sahihi.
Same applies. Unachukua maneno unaenda kuyaweka ndani ya social media. Maneno mazuri ni mazuri na maneno mabaya pia ni maneno mabaya vile vile tu, kama Rasulullah anasema falyaqul khairan au liyasmut, mtu azungumze maneno mazuri au anyamaze.
Mabaya. Anyamaze.
Ina apply kila pahali, iwe ni social media, iwe nazungumza na rafiki yangu, iwe ni nani. Na to make the matters worse, wewe unaenda kueneza maneno mabaya kwa social media kuhusu mtu fulani, Then labda ilikuwa ni rafiki.
Subhanallah.
Kuna mshairi ambaye kwamba anasema ni kheri gani kwa mtu ambaye kwamba baada tumekosana naye, yudhhiru sirran kana bil amsi kad khafa, anadhihirisha siri ambayo kwamba ilikuwa between us, mimi na yeye jana ni mume na mke, tulikuwa tuko na siri mingi, tumekosana, umeenda kunianika kwa social media, kheri yako ni nini?
Subhanallah.
Ndio huyu unayemsema ni mbaya, but are you better?
Akili.
Umeona, kwa sababu leo ungekuwa better, ungekuwa basi ni mtu honorable, au ungeenda kuyapeleka kwa social media na mfano wake. Ni rafiki mmekosana, be honorable, kumbuka kheri mlizokuwa nazo, usikuje kuanika kwenye social media na mfano wake. Na the end of the day, what are we gaining? Ni watu watakusema vibaya, familia yako, ni rafiki yako na mfano wake, na mbele ya Allah umeenda kudhihirisha aibu za mtu. Wallahi Mwenyezi Mungu akiamua kukufedhehesha wewe aibu zako, hakuna mtu ambaye kwamba atakuja kufanyaje kukusaidia.
Kukusaidia.
So sisi ni nasaha kwa ndugu zetu na kila mtu ambaye kwamba anatutizama, na tunaanza na nafsi zetu dhaifu. Hizi social media tujaribuni kuzitumia kwa njia mzuri. Umeona video mzuri ya dini, like it, share it, isikize, itakusaidia. Umeona kuna maneno ambayo kwamba unaona ni maneno mazuri, unaweza yaandika, yaandike pale. Ibrahim anaweza pita akayapitia, wallahi, na hayo maneno yakabadilisha maisha yake.
Yake, sawa.
Una maneno mabaya, umekasirika, umefanya nini? Tafuta mswala, swali rakaa mbili, mshtakia Allah.